Sikia sauti ya Bwana Mungu wako. Tafadhali niombe kidogo. Amen. Nitarudia katika Kumbukumbu la Torati 28 naanza, inasema kwamba itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Mtakuwa mnajibu, tafadhali mtawaongoza kujibu. Okay. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupatia usikiapo sauti hii. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, na mambo yote utakayotia mkononi mwako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Nitakwenda kumalizia ya mwisho. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini. Utakapoyasikia maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo. Mungu aibariki haya kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Niwaalike sasa tupige magoti, kisha pate maiki nyingine hapa tafadhali.
Tuombe. Haleluya. Baba Mtakatifu ushiye juu mbinguni, tunakushukuru kwa maana umekuwa mwema kwetu tangu tulipoanza kipindi hiki. Baba, umetuongoza hadi tumefika masaa haya. Mungu, tunakushukuru kwa zawadi nzuri uliotupatia watoto hawa. Uliwajua tangu walipokuwa tumboni hadi wamefika katika siku ya leo. Baba, unawafahamu vizuri katika masomo yao. Mungu wa mbinguni unawajua. Baba, tunawakabidhi mikononi mwako kile ambacho wamekisoma kwa muda wa miaka 4. Wakati watakapoenda kufanya mitihani yao, Baba, ukawakumbushe wakaweze kujibu vizuri na majibu yakatoka vizuri, wakaweze kuendelea na masomo yao katika kidato cha tano. Asante Yesu, maana tunaamini utatenda, maana tumekuomba sisi ni wadhambi, lakini Baba utupatia kila ambacho tunakuomba. Mungu wa mbinguni, wapatie watoto hawa hitaji lao la kuendelea na masomo, watakapofanya mitihani yao ukaonekane na jina lako likatukuzwe. Asante Yesu, maana utatenda, na watu wengine wanapoendelea kuomba, Mungu wa mbinguni ukasikie maombi yetu. Tunaomba katika jina Yesu Kristo, amina.
Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu mpendwa, nakushukuru katika wasaa mzuri ambao uliupanga tangu kuumbwa kwa misingi ya dunia, kwamba tutakuwa katika kanisa hili tukiwa na ibada iliyo nzuri ya kuwaweka vijana hawa wakifu ambao sasa wanaelekea kumaliza form 4. Baba, naomba tu kwa namna pekee Kama walivyokwisha kuvumilia tangu wanaanza shule, inawezekana chekechea mpaka leo, wakiwa sasa wanaendelea masomo mbalimbali. Na kipindi hiki sasa, Baba, tunaweka mikononi mwako, wabariki. Ni muda mfupi umesalia, takribani mwezi mmoja tu, ili waweze kuingia katika mtihani wa taifa. Tunaomba tu kwa namna pekee, imarisha afya zao, ziwe ni afya zilizo thabiti, ili Baba waweze kukabiliana na mitihani hiyo vizuri, na hatimaye siku itakapofika waweze kufanya vizuri chini ya mapenzi yako. Tunaombea tu hata wazazi wao na walezi wao wanaokuwa wanawapatia mahitaji muhimu kwa ajili ya kujikimu katika shule. Endelea kuwalinda, endelea kuwajalia afya njema, endelea kuwapa riziki ili vijana hawa waendelee kunemeka katika afya zao. Tunaweka mikononi mwako hata walimu wao wanaokuwa wanafundisha, endelea kuwasaidia, endelea kuwapa hekima ya pekee sana. Mahali ambapo silabasi hawajakamilisha vizuri, waweze kukamilisha na kumulika vizuri, na hatimaye Baba waweze kujipatia ushindi ule mzuri. Baba, ulisema ya kwamba kwa kuwa tunakutegemea kwa moyo wetu wote na kwa akili zetu zote, utawafanya vijana hawa kuwa vichwa na wala sio mikia, ili Baba matokeo yatakapotoka, Baba, kati ya division 1 zitakapotoka Fumagira zitoke katika kundi hili la ASA, ili Baba jina lako lipate kutukuzwa kwamba Mungu wetu tunayemwabudu ni Mungu wa kweli. Lakini bariki hata vijana wenzao ambao wamekuja, inawezekana wakiwa wanasoma nao TYCS, BAKWATA, UIMA, wote waliofika katika mkutano huu kwa ajili ya kuja kushuhudia wenzao kwa ajili ya kumaliza kwao mitihani. Baba, na wenyewe waweze kufanya vizuri chini ya mapenzi yako, kwa sababu maisha uzalendo wa hali ya juu sana, kuacha shughuli zao na majukumu yao wakafika mahali hapa katika ibada iliyo nzuri ya kuweka vijana hao wakifu. Ulisema ya kwamba mikono hii ni mikono ambayo umeitakasa wewe. Tumegusa baadhi ya watahiniwa katika akili zao. Baba, sasa tunaombea tu ushindi utawale katika maisha yao. Ondoa hali fulani ya hofu na wasiwasi, kila ambacho walishakwisha kufundishwa na imani ndio utakachotoka katika mtihani, ili Baba vijana hawa waweze kupata ushindi mzuri na maisha yao Baba, baada ya kusoma waendelee kulitumikia kanisa kama jinsi tulivyoeleza viongozi wao kwamba wameonyesha hali fulani ya uinjilisti katika utumishi wao. Baba, tupate viongozi wakubwa wa nchi, viongozi wa kanisa watakaoitegemeza kanisa na jamii kwa ujumla. Baba, vijana hawa waangazie nuru ya pekee sana katika huu muda mchache ambao umesalia katika masomo yao. Endelea kuwasaidia na kuwaimarisha katika akili zao. Tia kumbukumbu ya pekee sana kile ambacho wamekwisha kufundishwa. Lakini Baba, Roho wako Mtakatifu anayekumbusha na kugusa mahala ambapo sasa hawajakaa vizuri katika mtaala na syllabus kwa ujumla, tunaomba tu itakapofika kesho Jumatatu waweze kufanya discussion za pekee ili Baba waweze kulenga vizuri na hatimaye waweze kufaulu salama chini ya mapenzi yako. Tunashukuru mno vijana hawa wakiwa huku wanasoma huku wanakutumikia kwa uaminifu hivi. Ulisema ya kwamba mtakapokuwa mnategemea sana nitawabariki kwa namna ya pekee. Vijana wameamua kuita kwa dhati kabisa ili uwezeshe kama Yeremia anavyosema kwamba utaendelea kuwaonyesha mambo makubwa na magumu ambao kwa uwezo wa kibinadamu haiwezekani. Watumishi wako tumeomba kwa namna mbalimbali. Wengine hapa tu hatujapata nafasi ya kupata sauti zetu, lakini tulikuwa naomba maombi yetu kimoyomoyo na imani Yesu yajibu sawasawa na mapenzi yako. Vijana hao wanasoma katika kipindi kigumu cha sayansi na teknolojia. Mambo mengi sana yameongezeka. Naomba vijana hawa sasa wakinge na mihemko ya vijana, ili Baba kitakachobaki tu waweze kujiendelea kielimu na kitaaluma, ili Baba jina lako lipate kutukuzwa. Vijana hao naweka mkononi mwako. Form 4 wakishamaliza, naomba waingie kidato cha 5 pamoja na kidato cha 6, lakini bado kuna elimu za vyuo, waweze kupata elimu zilizo nzuri, ili Baba jina lako lipate kutukuzwa. Tuseme nini basi? Tuseme sifa na utukufu na shukrani za kurudishia wewe. Ndio tunapoomba katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Baba yetu, Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya vijana hawa 11 wa kike na wa kiume ambao wameweza kutimiza ahadi yako ya pekee. Ni vijana wengi ambao walianza safari pamoja nao, lakini hawakuweza kufika katika safari hii. Lakini wao kwa namna ya pekee, Mungu wetu, umewapa ushindi wa pekee kuweza kufikia katika hatua hii. Jina lako litukuzwe sana.
Tunapokuja miguuni pako na kuwaweka mikononi mwako, Mungu wetu, tunaomba kwa sababu ya pekee mambo ambayo wameweza kuyaweka mikononi mwako ukaweze kuwatendea sasa na mapenzi yako. Kawabariki kwa namna ya pekee Mungu wetu, kawajalie afya njema, kawajalie uwezo wa pekee katika masomo yao, na hata kwa namna ya pekee wengine wamepanga kuwa madaktari, wengine wamepanga kuwa viongozi katika nchi yetu hii, wengine wamepanga kuwa viongozi katika kanisa lako kwa kukutumikia, wengine kuwa wainjilisti. Mungu wetu, tuseme nini? Jina lako litukuzwe sana. Watimizie sawasawa na mapenzi yako. Na sasa unapoianza safari tena nyingine, mara baada ya kumaliza safari hii, Mungu wetu, tunakuomba ukaweze kuwaongoza sawasawa na mapenzi yako. Wajalie wazazi wao, wajalie viongozi wao, wajalie walimu wao ambao wameweza kudumu kuwa pamoja nao wakishirikiana nao, wajalie wanafunzi wenzao walipokuwa katika shule yao wakiwa kama joto la pekee katika shule yao, na sasa wanapoanza katika nafasi tena nyingine, tunaamini kwa sababu wameamua kujitoa kwa ajili ya kazi yako, watakuwa mbaraka hata huko wanakoelekea. Waongoze kwa namna ya pekee Mungu wetu. Tuseme nini? Jina lako litukuzwe. Tunaamini utatenda kwa yote ambayo watumishi wako wameweza kuyaomba na mengine ambayo wao wenyewe wameweza kuyaomba kwa muda mrefu, katimize sawasawa mapenzi yako, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amina.
Baba yetu wa mbinguni, sifa, heshima na utukufu tunakurudishia wewe jioni ya leo. Masaa haya wana na binti zako tumepiga magoti yetu ya kimwili, wengine wamepiga magoti ya kiroho wakiwa wamekaa katika viti vyao. Mungu wa mbinguni, tusamehe dhambi zetu. Unapotusamehe dhambi zetu, pokea maombi yetu. Maombi yamekwisha kuombwa. Mungu wa mbinguni, tenda sasa mapenzi yako. Ninawaleta pia vijana hawa ambao umenong'ona kwa namna ya pekee ya kwamba wapewe vitabu kwa ajili ya kwenda kusoma, na wao wenyewe kwa vinywa vyao wamekiri katika kutano hili ya kwamba wanakwenda kuvisoma na kuitambua Sabato iliyo ya kweli. Hivyo Mungu wa mbinguni, kwa namna ya pekee kabisa ninawaleta vijana hawa wa UKWATA, ninawaleta vijana hawa wa BAKWATA, ninawaleta vijana hawa wa TYCS na vijana wengine wote, Mungu wa mbinguni, waliohudhuria katika mahafali hii na umewajalia wakapata vitabu. Mungu wa mbinguni, wakumbuke katika lile fungu la Kutoka 28 mstari ule wa 13 ya kwamba hakika hautawafanya kuwa mikia, hakika utaendelea kuwafanya kuwa vichwa.
Amen.
Tunatamani vijana hawa tuliowapa vitabu, Mungu wa mbinguni, wakarudishe sifa, wakarudishe utukufu kwa ajili ya maombi haya ya kwamba wameuona mkono wako katika mitihani yao.
Amen.
Hivyo Mungu wa mbinguni, endelea kuwapigania. Vikwazo vyovyote vitakavyojitokeza kwao, wafunike kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Wanafunzi hawa pia, hasa katika tawi la Fumagila, ninawaweka mikononi mwako jioni hii ya leo, wafunike, watendee sawasawa na mapenzi yako. Uliona mitihani itatungwa, uliona ni wangapi watafika kwenye mitihani hiyo, na wao wasijisifu ya kwamba ni wajanja, hatimaye wamefika katika mitihani hiyo. Wako wengi hawakuweza kufika kwa namna moja au nyingine, lakini mapenzi yako Mungu wa mbinguni yatimizwe.
Amen.
Watoto wako hawa endelea kuwapigania. Ninawaweka wazazi wao mikononi mwako pia, walimu wao wote kwa ujumla Fumagila ninaweka mikononi mwako. Mungu wa mbinguni, injili yako tunatamani iendelee kutangazwa kupitia mashuleni. Walimu wakawe chachu ya injili yako, hata wanafunzi wakaendelee kuwa chachu ya injili yako. Waondolee sasa wanafunzi hawa jasho lisilokuwa la namna yoyote ile katika mitihani yao, wape amani katika mitihani yao. Hata watakapokwenda kusahihishwa mitihani yao, wasahihishaji, Mungu wa mbinguni, wewe umekwisha kuwaona.
Hivyo endelea kuzungumza pamoja nao pia. Tunajikabidhi mikononi mwako masaa haya tukiamini ya kwamba utajibu sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba haya kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mkutano wote na tuseme amina. Asante. Hello.
Baada ya zoezi zuri. Amen.
Kusaganya manoti. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini nimesimama unaondoka? Okay. Basi ninashukuru nimepata fursa hii ya kukata keki. Nakumbuka mara ya mwisho tukiwa pale kanisa fulani alikuwepo matron pembeni. Sasa niombe tu kwa heshima hii, waheshimiwa wageni rasmi, kama hamtajali basi huyu mama tu aje awe matron wangu hapa.
Amen.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa mwema, maana fadhili zake ni za milele.
Asante. Nimeambiwa ninakata keki kwa shilingi ngapi? Sasa labda tu niseme jambo moja, kwa sababu Mr. Nyamuhanga umekuja na ndugu zetu ukiwa umechelewa, na tulikuwa na changamoto nyingi katika risala kusaganya manoti pamoja na timu nzima mliokuja nayo. Ninatamani na nyinyi mje mkate keki hii tutakapoifungua rasmi.
Amen.
Alafu basi nitakuachia sasa madam uendelee na utaratibu mwingine. Hivyo basi mama, tunakataje na tunakata kwa shilingi ngapi?
Amina.
Umesikia hiyo habari?
Malizia.
Malizia. Basi tutakata kwa shilingi 20,000. Jamani, tutakata kwa shilingi 20,000. Asante.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa mwema, maana fadhili zake ni za milele. Ni nani awezaye nena matendo makuu Bwana aliyotenda siku zote? Na kumsifu Mungu kwa yale alotenda. Mimi nimeamua nimwimbie Mungu siku zote. Kila siku twaimba pasipo kutambua kuwa ni mojawapo ya ibada. Hebu sasa tuimbe kwa tafakari.
Haleluya. Sasa hebu tuambiwe hii keki ilikuwa ya shilingi ngapi? Inawezekana ilikuwa ya 20,000 alafu mimi nimekata kadogo.
Nani anakuja kusema hapa? Kwa niambie tu hapo hapo. Basi mimi nimeichukua kwa 20,000. Alafu hii timu iliyoko hapa pia wataniambia. Baada ya hapo nitakula nao hii, mimi misesi wangu pamoja na hawa wageni nitakula nao hii. Alafu hii iliyosalia nitahamia kwa wageni rasmi wenza, na baada ya hapo nitarudisha sasa maiki hii. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nauliza utaratibu, maana nimekuja nikawa nimechelewa, nisije nikaingia sehemu ambayo sio. Kwa hiyo nilikuwa nauliza mwenyekiti wangu. Basi
Mama Nyamuanga, ungekuja ukisikia keki inaenda kuliwa, alafu baba yupo huku, alafu wewe unakula maembe kwenye mti. Mama Lusaga Nyamanoti yupo? Hayupo. Basi mwinjilisti Nyamuanga, mama amekuja. Unaweza ukasema sasa tunainunua keki hii kwa shilingi ngapi?
sitakuwa mbali sana, basi nitafata utaratibu kama ulivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Naamini umenielewa.
Mwinjilisti Nyamuanga nimemwelewa kwamba atafuata utaratibu kama nilivyofanya nini? Nilivyosema kwamba mimi nimesema tunainunua kwa 20,000. Kumbe na yeye anainunua kwa shilingi ngapi? Semeni amina. Mama, unataka kuongezea? Basi Lusaga Nyamanoti, sema alafu tule keki hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa heshima, kwa sababu umeniita hapa, nami nitaunga mkono kwa shilingi 10,000.
Jamani, 50,000 imekamilika. Tunataka sasa tutafute. Jamani, 50,000 imekamilika.
Mimi nitakula keki hiyo kwa shilingi 10,000.
Mimi nitaunga mkono kwa nauli ya hii keki kwa shilingi 2,000.
Haleluya. Basi mimi nitachukua, nitamlisha huyu mama na yeye atanilisha, maana sasa tuna uhuru. Mr. Nyamuanga atachukua, atamlisha mama na mama atamlisha. Alafu viongozi wa ASA mliohitimu mtakuja hapa kumlisha mgeni rasmi mwenza, kumlisha mgeni rasmi mwenza. Alafu Lusaga Nyamanoti tutamkabidhi sahani, atakula itakayosalia. Haleluya. Amina.
Imenigharimu sana mimi kuwa hapa, acha Mungu awe Mungu. Tangu kuzaliwa kwangu, ujana uzee, hajawahi mimi acha.
Kwenye giza kaniwekea nuru, nisihangaike. Kwenye shida hutengeneza njia, watu wake tunapita. Nimekuja kugundua amani umenileta, acha Mungu nikusifu,
Basi
sina Mungu mwingine wa kunitendea.
Siku tunakula michembe, madobolwa, maugali mara moja moja, basi tunabadilisha.
Ugali. Lakini leo tunakula keki, tunaenda kula keki, keki nyeupe.
Haleluya. Naomba sasa nianze na kama majina ambavyo nilikuwa nimekwisha kuyapanga ya kwamba tunaanza na Helen.
Foni na mimi nilipopata message kutoka kwa Msilanga nikasema basi naiisha safari yangu na kuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Nafurahi kuwaona marafiki zangu, mashemeji zangu na watoto wangu pia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia nimesikia mnatoa taarifa kwamba mnahitaji kupata vitabu vya nyimbo vingapi?
Vitabu vya nyimbo tunavihitaji 100, lakini pia Biblia 40.
Tofauti na keki. Sasa keki na kitabu cha nyimbo ni kipi kikubwa?
Yaani hapana, yani lengo ni hivi, tunalishana keki, lakini pesa inayopatikana ndio inakwenda kufanya kile kitu.
Swali.
Tayari kwa mara ya kwanza tumemaliza goli la uchangiaji na bahati mbaya haukuwepo. Ndio.
Ninatoa vitabu viwili vya nyimbo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mwanangu nipe amina.
Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote
Bwana ni mwema.
napenda kumlisha mwanangu keki kwa shilingi 2000.
Amen. Naomba sasa mashangazi, dada, ndugu, marafiki na jamaa wasogee nao watuambie wanamlisha mtoto wetu Helen. Haya, shangazi anasema anamlisha Helen keki kwa shilingi 5,000. Haleluya.
Amina.
Haya, dada na yeye anasema ya kwamba ni shilingi 1000. Haya, wapo ambao wanamlisha mtoto kwa shilingi 2,000, 5,000, 1,000. Wote hao wapo kwa ajili ya
Wapi amina jamani, wapi amina?
Naomba kwa haraka asogee Eda, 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 Eda. Wazazi wa Eda, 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 Eda Mapigano, Eda Mapigano.
Wazazi wa Eda Mapigano, tafadhali tunawaomba. Wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, dada, kaka, mjomba, shangazi wa Eda, sasa ni wakati wenu.
Yaani tufanye kuokoa muda kwamba mama, shangazi na mjomba muorganize kwa pamoja na shangwe.
Bakuli liko hapa, bakuli liko hapa. Naomba mkutane hapa katikati ili kwamba msaidizi katikati.
Naam, asante sana, asante sana studio. Asante sana. Sasa tunaomba taarifa kwa baba wa Eda,
Tunaomba taarifa kwa baba, lakini muda huo wazazi wa Zawadi, wazazi wa Zawadi Singa.
wazazi wa Zawadi Singa pamoja na marafiki ndugu wote wa Zawadi, mkaribie hapa. Haya, tunaomba baba atupatie taarifa fupi ya wanamlisha mwanao kwa shilingi ngapi?
Haya, wazazi wa Eda Mapigano wanamlisha Eda keki kwa shilingi 10,500.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa kwa ajili ya kula keki. Sasa hii keki tumeinunua kwa shilingi 10,000. Tunamlisha sasa, yote atakula peke yake kweli au sisi anatulisha? Tunalishana. Kidogo niseme kwamba labda yote ya kwangu. Basi nashukuru.
Naomba tu mlishane ili kwamba tuokoe muda. Wazazi wa Zawadi, wazazi wa Gift, naomba msogee hapa.
Wazazi wa Zawadi, wazazi wa Zawadi,
Wazazi wa Gift, naomba msogee.